Yeyote ambaye angependa katika waumini, nasaha kwa waumini wanaotafuta riziki ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mwenye kutaka riziki nyingi ili Mwenyezi Mungu amuongezee, kuna sababu, na katika sababu ya msingi ya Mwenyezi Mungu kukufungulia riziki zaidi ni kuunga kizazi na kujulia hali familia zako. Kweli huenda familia yako hawakupendi, kweli huenda wanakuhusudu, kweli huenda hawafurahii mafanikio yako, bali huenda wakachangia ili usifanikiwa. Lakini yote haya usiangalia. Ar-Rasul asema, atoa nasiha asema, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi athari falyasil rahima. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ahabba, yeyote ambaye angependa. Hapa pana swali, nani angependa Mwenyezi Mungu amfungulie riziki? Mimi ningependa. Wallahi ni vile tu hatuko katika holi, ningesema tusimame. Hakuna haja ya kusimama. Lakini kwa mara nyingine, nani angependa Mwenyezi Mungu amfungulie riziki? Mimi ningependa, wallahi ningependa. Haya. Sasa angalia kama ungepata fursa kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukamwendea ukasema, ya Rasulullah, mimi nina riziki lakini riziki yangu ni finyo, napata tabu, mara napata mara nakosa, natamani Allah nifungulie ili mambo yangu yaninyokee, nifanyeje? Ar-Rasul angekupa jawabu hili, angekwambia kama kweli wapenda, kama kweli wapenda Mwenyezi Mungu akufungulie riziki, man ahabba an yubsata la, yani bas ni upanuliwe, ufunguliwe, ayubsata lahu fi rizqi wa yusa lahu fi athari falyasil rahima, tuunge kizazi. Mapenda Mwenyezi Mungu afungulie riziki, ungeni kizazi. Wajulie hali ala rasim wazazi wako wawili, mama na baba, msingi. Wataka ufunguliwe riziki, angalia wazazi wako umeweka wapi. Je, wawajulia hali? Je, wasimama nao? Je, wawafariji wanapokuwa na dhiki? Je, wawatimizia haja zao? Hii ni sababu ya msingi ya kufunguliwa riziki. Kisha uangalie ndugu zako ambao ni watoto wa wazazi wako wawili, haijalishi awe ni baba wa kando au mama wa kando, madamu mzazi wako amemzaa, imma mama moja baba moja, au mama moja au baba moja, unaunga kizazi na unaangalia na kuwajulia hali na kuwafanyia ziara na kuwasaidia na kusimama nao. Kisha unaangalia ndugu zake wazazi wako, ami yako, mjombako, mamako mdogo, babako mdogo, wote unawajulia hali, unafanyia ziara, unafanyia wema, wakiwa na haja unawatimizia haja zao, wakiwa na shida unawatatulia, unasimama na wao. Ikiwa kweli wapenda Mwenyezi Mungu akufungulie riziki. Lakini ikiwa hupendi, basi weka hivyo hivyo, ishi kivyako, kisha utafute vijisababu, wao wenyewe hawanipendi, hawanitakii mazuri, hawanitakii mafanikio. Hiyo yote usiangalie. We angalia, wataka riziki utaki? Na wauliza, mwataka riziki hamutaki? Basi mtastahimilia hivyo hivyo.